Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center.
HAROUB TV imetembelea mkoa wa Pwani, wilaya ya Chalinze, kijiji cha Buyuni na kushuhudia ubovu wa miundombinu ya barabara yenye kilomita 9 inayotoka Vigwaza mpaka Buyuni. Baada ya kufika kijijini hapo, HAROUB TV ilipata nafasi ya kuwasikiliza wakazi wa kijiji hicho waliokuwa na kero mbalimbali ikiwemo maji, mitandao ya simu pamoja na barabara ambayo ndiyo kero yao kubwa. Ombi lao kubwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuomba kuwatengenezea barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 9. Tupate taarifa hii kwa undani zaidi.
Yangu naitwa Zaituni Kasimu Rajabu, jina maarufu Mama Kabula, ni mkazi wa kijiji cha Buyuni, kata ya Vigwaza, wilaya ya Chalinze. Kero letu kubwa lipo kwenye upande wa barabara. Barabara hatuna. Barabara ya kutoka Buyuni kwenda Vigwaza ina ukubwa wa kilomita 9, lakini hakuna barabara. Na mara nyingi sana huwa tunawapoteza wakina mama wajawazito, kwa sababu mtu anatolewa hapa apeleke kituoni kule akafanyiwe matibabu. Atakapotoka hapa njia inapokuwa mbovu, wanapomrusha akifika kule anafika mtu ameshaisha. Kwa hiyo kero letu kubwa lipo kwenye upande wa barabara, barabara hatuna. Serikali tunaombeni msaada wenu kutokana na njia, tunapoteza akina mama wengi sana wajawazito.
Mimi naitwa Adamu Omari Halfani Mbagala, lakini kero letu sisi hapa linatusibu kuhusu barabara, wanatuwekea matope matope yale ya kwenye mabawe mabawe, ndio basi wakati wa masika haina kazi kabisa, tumekaa na wanazalia njiani wake zetu hivi sasa. Kwa hiyo hiyo kama itatengenezwa barabara kwa vizuri, basi hiyo tunashukuru sana sisi, hilo ndio tunaliomba sisi wanakijiji wa hapa Buyuni.
Umeona
Barabara kama ulivyoona ndugu mwandishi wa habari, kwa sababu barabara inapotengenezwa inatakiwa ipandishwe kifusi, lakini barabara yetu sisi inapotengenezwa inachimbwa, manake linaletwa greda linakwangua ule udongo linaweka pembeni. Sasa hapa katikati panabaki shimo, bwawa, maji yakinyesha yanatuama pale katikati, kwa hiyo yanakuwa hayana safari ya kwenda wapi wala wapi. Tunakatiwa mifereji, lakini ile mifereji bado inatuongezea kutuletea maji kwenye barabara.
nini ombi lako sasa kwa serikali,
Ombi kwa serikali lifuatilie nini wananchi ili wawe na maisha bora, iwafanyie. Kwa hiyo ombi letu tunaomba serikali isimame kidete kutuletea kifusi chenye maana au kokoto au barabara itengenezwe kwa kiwango cha juu tuweze kwa sababu kuna kipindi kunakuwa na mazao hapa lakini bado tuna hayatoki. Trekta inaweza ikapanga ije kulima masika, lakini kama kutakuwa kumenyesha mvua haiwezi. Na hapa kijijini si hatuna trekta, tunapata Ruvu. Sasa kutoa mtu Ruvu trekta aje hapa kulima unakuta shida.
hasa hichi kipindi cha mvua sasa tunakoelekea? Tunaambiwa ni kilomita 9 tu ya hii barabara. Nyinyi wakazi sasa wa hapa, mvua, mawasiliano yakianza ya mvua, mnaambiwa kumbeba mtu mmoja kwa vijana ambao wanajitolea kama ajira ile inakuwa ni shilingi 3,000 mpaka na kuendelea, mpaka 10,000 kama unavyoweza kuzungumza.
10,000. 10,000.
Nini sasa ombi lako kwa serikali hii kuona kwamba pengine inaweza ikawa ni shida pia kwenu nyinyi?
Shida inakuwepo kwanza kwa sababu masika unakuta kipato ni kidogo, hakuna biashara. Sasa kama itakuwepo barabara imetengenezwa vizuri, mimi nadhani hakutakuwa na shida ya usafiri kwa sababu kutaingia gari, kwa sababu hatuna hata mtu unakuta anataka kuleta noa yake hapa aweze kubeba abiria, lakini hawezi kuleta. Kuna teksi zinaweza zikaja hapa kuchukua mgonjwa, lakini haziwezi kuja kuchukua mgonjwa kwa sababu tayari njia mbovu, masika maji yamejaa, dimbwi itapitaje? Unaona, pikipiki zenyewe huwa tunafanya ushirikiano wa masika, unazivusha kwanza, inaenda ng'ambo au inakata kabisa barabara, kunakuwa na pande mbili. Vigwaza ina maana watu watatoka hapa watafika mtoni pale, watavushwa, alafu watatoka Vigwaza watapokea. Sasa Hilo linakuwa tatizo kubwa sana.
Namwambia changamoto nyingine, mheshimiwa mbunge mwenyewe aliwaishuhudia kabisa kwamba watu wanabebwa na yeye aliogopa kubebwa kuvushwa kati ya Vigwaza kuja Buyuni. Hilo analielezea tu kwa sababu yeye alikuwepo.
Ah, twende.
Kwa hiyo ndio hivyo, mbunge mwenyewe keshashuhudia kuwa hilo lilishatendeka na mwenyewe kakusudiwa abebwe, lakini kakataa kubebwa. Anajua akibebwa akiteleza yule mbebaji basi na yeye katumbukia kwenye maji. Kwa hiyo hili tunaliomba wapelekee viongozi ili watutendee yaliyo haki. Tumeona barabara za wenzetu sasa hivi, ukienda njia ya Kwala ni barabara nzuri, Kisiga huko kuna barabara nzuri. Sasa sisi hapa sijui inakuweje. Kwanza ni karibu na barabara kubwa kilomita 9. Sasa mtu anatengenezewa barabara mwenye kilomita 20, kilomita 18. Sasa sisi inakuweje? Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu wa wilaya waangalie hili nini, waboreshe hichi kijiji.
Kwa jina naitwa Mohamed Shida Mhode maarufu Beju. Kero kubwa ni njia. Njia kama ulivyopita mwandishi, njia iko vibaya mno, yaani inatisha. Tushapoteza kina mama karibuni 7 kwenye kijiji chetu ambao wakitoka huku na kwenda babani kujifungua. Hivyo ni hili kero tunamuomba mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa sababu juzi amefika naye ameiona hiyo njia ilivyo, asimame kidedea juu ya upatikanaji wa hiyo njia. Lakini sambamba na hayo, mimi ni mwenyekiti wa bodi ya zahanati. Kilio chetu bado nao tupo kwenye zahanati kwamba zahanati tunayo lakini hatuna madawa. Kwa tunaiomba nayo kwenye Wizara ya Afya, Mheshimiwa Waziri Ummy atutilie mkono na sisi kwenye zahanati yetu, kwa sababu tayari ipo lakini haina madawa.
Mimi jina langu Rajabu Ramadhani. Kero kubwa sana letu tuliokuwa nalo maji. Swala la maji tunapata mfumo mwezi kwa mara moja maji, halafu maji yanakatika. Sasa tunapata shida ya maji, tunatumia maji machafu hayana hata thamani ya afya yoyote yale. Hilo ndio kero langu, kero tuliokuwa nalo kubwa la maji hapa.
Mimi kwa jina naitwa Sudi Rajabu Omari Mnyamani, mzaliwa wa Buyuni. Kero langu hususani dhidi ya simu, mitandao tuliokuwa naye mpaka utafute vichuguu ndio upate mawasiliano na mwenzako. Sasa bado naomba wanaohusika na matendo ya mitandao wafike Buyuni, maeneo yapo, tutawapa kwa makukodi kununua, ili waongeze mitandao. Tunapata shida dhidi ya mitandao. Nimemaliza. Au minara.